Ni watu zaidi ya 420 wamekwisha fariki tangu kuanza aidha kuibuka kwa virusi vya korona. Virusi vya korona vimeibuka nchini China. Inasemekana virusi hivyo vimeanzia katika soko la samaki linalopatikana katika jimbo la Wuhan nchini China. Virusi hivyo vilianza mwishoni mwa mwaka 2019 wakati ambapo shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO lilipotangaza kuwa virusi hivyo kwa sasa imekuwa hatari kwa binadamu. Kwa mujibu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, virusi vya korona vipo aina tofauti. Vile vile kuna virusi vya korona tabaka jingine ambalo linapatikana kwa ndege anayefahamika kwa jina la bundi. Virusi vya korona ambavyo vinapatikana kwa bundi ni virusi ambavyo vinafahamika kitaalamu kama virusi vya SARS-CoV. Ni virusi ambavyo huambukia kutoka kwa bundi kwenda kwa binadamu. Vile vile kuna virusi ambavyo vinapatikana kwa ngamia. Ni virusi ambavyo vinajulikana kitaalamu kwa jina la MERS-CoV. Ni virusi ambavyo huambukia kutoka kwa ngamia kwenda kwa binadamu. Virusi hivyo vinapoambukia kwa binadamu husababisha maafa ambayo tunayashuhudia leo hii, na ulimwengu mzima umesimama kidete kupambana na virusi hivyo. Tusizungumzie tu virusi vya korona, kuna virusi vingine ambavyo ni hatari kwa maisha ya binadamu. Kwa mfano, hii inaweza ikakushangaza. Mafua husababisha maafa makubwa barani Ulaya na hususan nchini Ufaransa. Ni watu zaidi ya 12,000 hadi 13,000 hufariki kutokana na mafua ya msimu ambayo mara nyingi hutokea katika msimu wa baridi. Kwa mwaka watu 12,000 aidha zaidi hufariki kutokana na mafua. Ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, shirika la Umoja wa Mataifa kushirikiana na serikali ya China, nchi ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa na virusi hivyo vya korona, raia wake wanaombwa kuwa waangalifu sana wa afya na kuwa wasafi. Pindi ambapo mtu anatoa chafya, anaombwa kufunika namna hii kinywa na pua, kwa kuwa njia rahisi kabisa ya maambukizi ni njia hii ya kupumlia. Na vile vile wakati wa mapishi, watu wameombwa kukosha nyama vizuri, na wakati wa kuipika wahakikishe imewiva vizuri, na kama mtu amekaanga vile vile ahakikisha kwamba nyama yake imewiva vizuri, kwa maana tumeona kama maambukizi ni nyama kwenda kwa binadamu. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa limetoa wito kwa watu wanaokula nyama, kabla ya kula nyama, wakati wanapoipika wahakikishe nyama imepikwa na kuiva vizuri. Na hapa haijasemwa nyama ya mnyama gani, kwa kuwa kuna uvumi ambao umeenea katika mitandao ya kijamii, uvumi ambao unatuhumu wa China kwa kula nyama, kwa mfano nyama ya mbwa, nyama ya paka, nyama ya wanyama ambao katika tamaduni zetu tunaona ya kwamba ni sio ustaarabu. Kwa mfano kuona mtu anakula nyama ya mbwa, lakini hapo hapo tunasahau kama kuna tamaduni vile vile barani Afrika, katika mataifa kadhaa na kabila tofauti ya Kongo wanakula mbwa, na ni nyama, aidha ni nyama ya fahari kabisa.
Kwa mfano kabila ya Wakasai, Jamhuri ya Kidemokrasia.
Anapokuja mgeni hukaribishwa kwa nyama ya mbwa ambayo Wakasai huifahamu vizuri kwa jina la chibelebele kama sijasahau. Vile vile kuna kabila ambazo zinakula panya na ni nyama ambayo inatajwa kuwa ya fahari. Namna nyingi, kuna nyama nyingi ambazo zinaliwa ambazo tunaona kutokana na imani zetu si sawa kuliwa, ila itakapopikwa vizuri na sio sumu, basi nyama hiyo haina tatizo. Ila matatizo yanakuja wakati ambapo tutakuwa hatujapika vizuri nyama yetu. Tuliona video katika mitandao ya kijamii wa China wakinywa supu ya popo. Ni kweli virusi vya korona, virusi vipi hivi ambavyo vimegunduliwa hivi karibuni, virusi hivyo vinapatikana katika nyama ya popo, ila sio nyama ya popo ambaye atakuwa kapikwa vizuri. Wakati ambapo atakuwa kapikwa vizuri, atakuwa hana tatizo kuliwa na wala hatosababisha madhara hayo, kwa kuwa muda mrefu, miaka mingi, kitamaduni wa China wanakula popo, wanakula panya, wanakula mbwa na nyama nyingine tofauti. Alain Dupri, wewe ni msanii kutoka nchini Burundi ambaye uko China kwa sasa, unaweza kutuambia nini kuhusu mapishi ya nyama kwa Wachina?
Una lipi la kutujuza sisi ambao hatujui mapishi, aidha hatujaishi na Wachina ambao wanakula nyama hizi ambazo katika tamaduni zetu tunaona si sawa?
Naam, Kyata, nimekupata sana kwa swali umeniuliza. Kwa kwanza naweza kasema sisi na Wachina tuna culture ziko tofauti sana. Pia inatuma hatuelewi kwa gisi wanapiga vinyama, na kwa hiyo hiyo inatokea sana sana kwa historia yao na sisi iko tofauti. Tena pia ni watu wanapenda mapishi sana na wanapenda kula. Kwa hiyo inatuma hawana limit fulani kwa machaguzi ya vinyama yenye watakula. Ndio maana sisi huku hatuwezi kuwaelewa kwa hiyo moja, lakini wao wanagisi wanakueleza kama hii nyama fulani tunaikula sababu ya hii, na hii nyingine tunaikula juu kwenye mwili wetu pawe hivi na hivi. So naweza kusema yeah, ni just culture tofauti ndo inafanya hatuwaelewi.
Albi, wewe ni msanii nchini Burundi ambaye umemaliza masomo yako nchini China hivi karibuni, umerejea nyumbani. Umeishi na Wachina kwa muda wa miaka si chini ya 3. Unatuambia nini, aidha unaweza kutuzungumzia nini kuhusu mapishi ya nyama kwa Wachina? Hii tunayoona wanakula nyama ambazo haziendani na tamaduni zetu, wewe unalizungumzia vipi hilo?
Ndio mapishi yao na yetu iko tofauti kabisa, iko tofauti. Wao wanapenda sana kutumia nyama nguruwe. Wanasema nyama nguruwe ni nyama nzuri sana kwa afya ya binadamu. Nyama nguruwe utaipata sehemu yote, utaipata kiurahisi kuliko nyama zozote zile. Ila huko mamikoani fulani ndo watu wanapenda kula manyama ya porini, ila sio Wachina wote wanakula hizo nyama. Pia nasemekana zile nyama za porini ni nyama nzuri sana kwenye afya ya binadamu, na sababishia wanakuwa na afya bora, pia wanaishi maisha marefu. Na pia ukichunguza ni kama kweli, kwa sababu hapa China wazee ni wengi sana wanaishi maisha marefu na pia wana nguvu kuliko wazee wetu wa nyumbani. Ya labda inaweza kuwa ni kweli na sisi tuanze kutumia hizo manyama porini.
Kevin, wewe unaishi China kwa zaidi ya miaka 5 sasa na unafanya vizuri katika timu ya rugby ambayo ni namba 2 nchini humo katika ligi ya China ya rugby. Nje ya michezo, unasemaje kuhusu utamaduni wa chakula nchini humo, hususan nyama?
Hello, Kyata. It's me, Kevin Klein, in China, Guangzhou. I'm going to try to answer the question you asked me about Chinese culture and stuff. What can I say? I've been in China 5 years. I've been seeing a lot of weird stuff Chinese do. Yeah, true. And yes, they do eat those weird animals like bats, rats, snake, dog. And some of them, they think those meat is better for them. But what I think is they are really ignorant. They don't really know. They just think it's cheap food, accessible food, and easy to cook and stuff. But I think they are ignorant. And about the coronavirus, some people are saying like this coronavirus is there because of Chinese eating. But nah, this is not true. I don't think this corona is due to Chinese eating bat, no. I don't know where it's come from, but I'm 100 sure that it's not from the bat. Yeah. And we are still here praying. And soon, soon, I know, I think soon this virus will be gone and we be talking about it and laughing. Gone and we be talking about it and laughing. Like you see, we are home. We're not allowed to go out. We stay some days home. It's difficult, yes, but it's good for ourselves. We keep ourselves safe. Yeah. May God protect China. May God protect Chinese and all the foreigners living in China.
Kevin Klein ni mchezaji wa rugby kutoka nchini Burundi ambaye anafanya vizuri kabisa katika ligi ya China katika timu ambayo inashika namba 2 nchini China. Alikuwa na hayo ya kutuelezea kuhusu virusi vya corona na mapishi ya nyama nchini China. Asante sana Kevin. Tukizungumzia dalili za mtu ambaye tayari ameathirika na virusi vya corona, tunaweza kuzungumzia homa, aidha tunaweza kutaja homa, mafua na chafya za hapa na pale. Vile vile kuna mtu kuhisi baridi, baridi kila wakati hata kama kuna joto. Mtu atakapoona ana dalili kama hizo, basi haraka sana apelekwe hospitali ili kuchunguzwa afya yake. Vile vile unaweza kuwa tayari umeathirika na virusi vya corona kwa muda wa siku 5 na kufikia hadi siku 7 mtu hajafahamu kama tayari ameangukiwa na virusi hivyo. Binadamu tulivyoumbwa, huwa kukitokea ugonjwa mpya huwa tunapatwa na hofu, na hofu hiyo humfanya binadamu kutafuta njia ya kujikwamua, aidha ya kujinusuru na ugonjwa huo ili binadamu wasiweze kuhiliki. Inanikumbusha miaka ya 90 wakati ambapo uti wa mgongo ulikuwa umekithiri kwa watoto. Watoto wengi walifariki miaka hiyo. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa bado mdogo, tulikuwa tukivaa majani ya mgomba, tukivishwa majani ya mgomba mkononi hapa, shingoni, aidha kiunoni, tukiwa na imani ya kwamba ni kujikinga dhidi ya maradhi ya uti wa mgongo. Kuna wale ambao watoto walifariki kutokana na maradhi hayo, ila wanasayansi usiku kucha walifanya kazi na sasa uti wa mgongo imekuwa kama hadithi kama ninavyokusimulieni kwa sasa. KYATA Online, subscribe channel yetu, tuna mengi sana ya kukuletea. Asanteni. Tamam, bitti.